Kalisema hilo Allah tabaraka wa taala fi al-Qur'an al-Karim, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Al-yawma, alif wal lam lil-ahd al-huduri, siku ya leo, يوم عرفة, Rasul alayhi salatu wassalam waqifu bil Arafa, amesimama Arafa. Al-huduri, al-ahd al-huduri, siku ya leo, akmaltu lakum dinakum, nimekamilisha kwenu dini yenu. Fad-din qad kamul, dini imekwisha kamilika. Mbele ya aya hii Al-Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala akaja na maneno mazuri yakazingatiwa ni qaida amma. Anasema rahimahullahu ta'ala, fama lam yakun yawma idhin dina falan yakuna liyawma dina. Lile ambalo fama lam yakun, lile ambalo halikuwa yawma idhin, yawma idhin, التنوين العوض, يوم إذ نزلت هذه الآية, siku ambayo iliteremka aya hii, jambo ambalo halikuwa dini, falan yakuna liyawma dina, haliwezi leo likawa jambo hilo ndiyo dini. Faman jaa fi hadha ad-din bijadid faqad ittahama ad-din bin-naqs واتهم الرسول عليه الصلاة والسلام بالخيانة في أداء الرسالة. Yoyote atakayetuletea jipya ambalo halikuwapo wakati aya hii inateremka, mtu huyo ameituhumu dini kwa mapungufu. Allah tabaraka wa taala anasema qad kamul al-yawma akmaltu lakum, al-mukammil huwa Allah azza wa jalla. Na huyo tuletea jipya kwamba halikuwapo wakati aya hii inateremka, ameituhumu dini kwa mapungufu, bali amemtuhumu Rasul alayhi salatu wassalam kwamba amefanya khiana katika jambo la kufikisha risala. Mwenyewe Rasul alayhi salatu wassalam katika hajjatul wada aliwaambia masahaba, ala hal ballaghtu, tambueni, je nimefikisha? Faqala as-sahabatu jami'a, masahaba wote wakajibu naam, ndio umefikisha. Faqala alayhi salatu wassalam, Allahumma fashhad, ewe Allah shuhudia kwamba hawa wamekiri nimefikisha nilichoambiwa nifikishe. Thumma yati hadha wa yattahimu ar-rasul alayhi salatu wassalam bil khiyana, kisha anakuja huyu anamtuhumu Rasul alayhi salatu wassalam amefanya khiana, akatuletea jambo jipya. Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala atuambia, man ibtada'a fil Islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala. Atakayeanzisha jambo lolote, bid'a yoyote, akaiona bid'a hiyo ni nzuri, bilistihsanat, amemtuhumu, amedai kwamba Rasul alayhi salatu wassalam amefanya khiana katika risala.